Jeshi la Kujenga Taifa limeanza kutekeleza mpango mkakati wa kuongeza vijana katika makambi yake pamoja na kuanza kujenga miundombinu mbalimbali kwenye makambi hayo. Hayo yamesemwa na mwakilishi mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Kanali Festus Mang'wela wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya vijana kwa mujibu wa sheria Operation Tanzania ya Viwanda katika kikosi cha 837 KJ Mgambo JKT wilayani Handeni.
Jeshi la Kujenga Taifa limeendelea kutekeleza mpango mkakati wa kuongeza idadi ya vijana kwenye makambi yake ili malengo ya taifa yaweze kufikiwa. Hivyo ujenzi wa miundombinu muhimu ikiwemo mabweni, mabwalo, kuboresha mifumo ya maji na umeme imeendelea kutekelezwa kulingana na fedha zinazopatikana kutoka serikalini. Hivyo makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa yana imani kuwa serikali kupitia Wizara ya Ulinzi ya Jeshi la Kujenga Taifa yatazidi kulipatia Jeshi la Kujenga Taifa uwezo ili liweze kuchukua vijana wengi wa Kitanzania katika makambi yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kufanya hivyo ni matumaini yetu kuwa vijana watakaopata mafunzo haya wao wenyewe watakuwa sehemu ya jamii itakayowezesha taifa kupiga hatua na hatimaye kufikia malengo ya serikali.
Mkuu wa kikosi hicho Luteni Kanali Erasmus Bwegoge amesema kuna baadhi ya wananchi wamekuwa hawaelewi maana ya JKT na wamekuwa wakitumia mitandao kulisema vibaya jeshi hilo.
Changamoto zingine vijana wamezieleza kwenye risala yao, ila ipo changamoto moja kubwa kwa baadhi ya wananchi kutoelewa madhumuni na malengo ya JKT, hivyo kutumia mitandao na vyombo vya habari kwa kutokuwa na uzalendo wa taifa lao kwa kutoa taarifa zenye kupotosha jamii kuhusu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini tunaamini changamoto hiyo dawa yake ni vijana hawa waliopitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa na kuhitimu, kwani wameweza kujionea wenyewe uzuri wa mafunzo yanayotolewa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Na wewe mwenyewe nafikiri umeona maonyesho yote waliyoonyesha, kuanzia gwaride, funga na kufungua silaha na mambo mengine mengi. Tunaamini vijana hawa watakuwa mabalozi wazuri kuielezea jamii mafanikio waliyopata wakiwa Jeshi la Kujenga Taifa.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe amewataka wahitimu wa mafunzo hayo ya kijeshi kuhakikisha wanakwenda kulisemea vyema jeshi hilo ili watu wasioelewa JKT waweze kuelewa.
Silaha. Huo ukimya ni heshima kwa kikosi cha silaha kile. Tumeona weledi wa hali ya juu ambao umeonyesha kwa vitendo. Kuna watu wanamaliza ile kazi kwa sekunde 2, 3, 4, 5 imeisha. Na wale waliofanya kazi hiyo ni kwamba waliwawakilisha ninyi wote, ina maana kwamba ninyi wote mmeiva.